Zari ameendelea kurusha makombora kwa wabaya zake. Mwisho wa siku mpaka zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiandika. Kama unavyojuaga bwana, bidada Zari huaga friji lake huaga aligandishi kwenye kile ambacho chochote kitakuwa kinamhusu ama kitakuwa kinamgusa. Sasa mwisho wa siku bana, akaamua kuandika ujumbe kupitia Instagram page yake kwa wabaya wote ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia maisha yake kwenye kile ambacho anakifanya kila siku katika mzunguko wake wa maisha. Unajua bwana, story ni mingi sana kuhusiana na Zari. Watu waga wanaongea mengi sana kuhusiana na Zari. Kwa mwisho wa siku bana, Zari akasema kwamba isiwe kesi, akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika ujumbe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbusha kwamba hii pia inaweza ikawa moja kwa moja kwa Wema Sepetu ama kwa Mange Kimambi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nikukumbusha pia upande wa pili, mpinzani wake huyu Wema Sepetu bana ameanzisha kitu ambacho kinaitwa My Truth na inafanyika kupitia Wema App. Mwisho wa siku bana, mule ndani amejaribu bana kuachana watu mbalimbali ambao labda kwa namna moja ama nyingine walikuwa na tofauti naye. Kwa mwisho wa siku pia baada ya Zari kuona kwamba Wema Sepetu amefanya kitu kama hicho, alafu pia akaona kwamba labda mule ndani anaweza akazungumziwa. Kwa hiyo Zari akaanza kujihami bana, makombora akaanza kurusha mapema kabisa mchana kweupe kwenye kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mbanga zimekuwa ni nyingi sana, na mwisho wa siku bana, inawezekana kwamba ile tofauti kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari ambayo ilikuwa inaendelea, afu mwisho wa siku tunaona kabisa kuna mmoja ambaye alinyamaza ambaye ni Wema Sepetu. Kwa hiyo labda Wema Sepetu alikuwa anamtafutia time Zari kwa ajili ya kuendelea kufunguka kile ambacho labda hakukufunguka hapo awali kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Upande wa pili tumeona Zari alikuwa kama ameshinda hivi kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo bidada Zari akasema kwamba isiwe kesi, hata uwe na platform gani ya kuendelea kuniongelea mimi kwamba mimi ni mbaya, mimi ndo nasababisha mpaka yote akatokea. Akasema kwamba isiwe kesi, naweza nikafanya kitu alafu pia mambo yakawa sawa vizuri kabisa. Kwa hiyo Zari akaandika kama hivi: someone somewhere is discussing the old you because they can't gain access to the new you, au sio? Akasema kwamba kuna mtu, kuna mahali anaendelea kuzungumza mambo ya zamani, au sio? Au anaweza akazungumza ule uzamani wako ambao ulikuwa nao. Anaweza akasema kwamba kama zile story kuhusiana na Zari, kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anapenda sana vijana wadogo, lakini pia anaweza akazungumza kuhusiana na issue za mali za Zari, kusema kwamba Zari ni mwanamke ambaye labda yeye ndo ambaye alishiriki pia kumuua marehemu mume wake ambaye ni Ivan Don kwa imani za kishirikina ili alisimali. Mwisho wa siku kuna story kama hizo ni mengi sana ambayo labda nazungumziwa kuhusiana na Zari. Zari akasema kwamba ngoja niwanyooshe kwenye kile ambacho mnaendelea kukizungumza. Akaandika someone somewhere is discussing the old you because they can't gain access to the new you, au sio? Mtu anaweza akazungumza mabaya yako kutokana tu kwamba ajui sasa hivi upya wako upoje kwenye kile ambacho labda watu walikuwa wanamwangalia Zari kwa kipindi cha nyuma kusema kwamba ni mwanamke labda ambaye alimfuata Ivan Don kwa ajili ya pesa. Hawajaangalia sasa hivi upya wake kwamba sasa hivi yupo wapi, au sio? Mambo ni mengi sana ambayo endelea kupitia mitandao ya kijamii. Niandikia comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia Kim Media, kwa sababu hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo tunakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma kwenye upande wa burudani, si ndio? 255 sisi tunakusogezea story zote kali ambazo zitakuwa zimemake headline kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia social media. Tunazama, tunasakura A na B kuletea C yenye ujazo wa burudani ambayo itahakikisha kwamba inakata kiu yako kabisa kabisa ya kiburudani, si ndio? Inaitwa Daily Dose again, na hii ndio sehemu pekee kabisa ambayo tunakusogezea dozi muhimu kabisa ya kiburudani. Nazungumzia kwamba exclusive story ambazo zitahakikisha kwamba zinakata kiu yako ya kiburudani na zinaimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nipate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, nitakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media tunatumia kama Kim Media 5, utakuwa pia umetisha kidogo noma. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia Kim Media. Chenye unafanya ni nzuri, ni tamu, alafu pia ni OG. Yaani haikatai haikatoksi, si ndio? Kwenye kile ambacho nafanya kila siku kusogezea mastori yote makali ambayo yanatokea kupitia 255, na pointi ya msingi kabisa hakikisha kwamba unashare kwa washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na rafiki kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri, tamu, safi, JG. Yedede. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.